Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu na ng'wananga ni taarifa kwamba timu ya taifa ya mpira wa mikono ina lengo la kumaliza miongoni mwa timu tatu bora kwenye makala ya 24 ya michezo ya Olimpiki kwa wanamichezo wenye ulemavu wa kusikia atakayoandaliwa nchini Brazil mwezi ujao. Timu hiyo ina imani kuwa itafanya vyema zaidi ikilinganishwa na mashindano ya dunia miaka 4 iliyopita ilipomaliza katika nafasi ya 5.
Timu ya wanaume ya mpira wa mikono inanuia kumaliza miongoni mwa timu tatu bora kwenye michezo ya Olimpiki ya wanamichezo wenye ulemavu wa kusikia nchini Brazil. Timu hiyo ina imani kuwa ina uwezo wa kuzishinda timu nyingine hasa Croatia ambao ni mabingwa wa dunia. Kenya imetengwa kundini A pamoja na Brazil, Ujerumani, Serbia na Cameroon, ilhali Croatia imetengwa kundini B pamoja na Uturuki, Denmark, Venezuela na Ghana.
Vijana tumejaribu nao sana, wana improve sana, wame improve sana because unajua tukianza tulikuwa na wachezaji wengine ambao hatujazoea sana. So hiyo time nimekuwa na wao kuangalia, kuwa gauge. Naona sasa wako vizuri sana, alafu advantage ya vijana pia washakuwa pamoja for long. I think for kitu kama 4 years wamekuwa pamoja. So kwao kuwafundisha si ngumu sana. So ni skills tu moja moja, mbili tatu zinaingia, wako poa, wanaendelea poa sana.
Kulingana na mazoezi ya majuma mawili waliofanya uwanjani Nyayo chini ya mkufunzi Fredrick Omole, timu hiyo ina imani kuwa ina uwezo wa kuishinda Brazil na Cameroon baada ya kutazama mechi zao.
Now as we are practicing and the government has kitted us very well, the shoes, and that's very encouraging for us. Even in the hotel where we are residing and the training, everything we've been provided for. Now our expectation, we expect that to win, and we are going to bring back the medal, and that is our hope and promise to Kenyans.
Kocha Omole anawaamini wachezaji 15 waliowachagua kutoka kwa kikosi cha wachezaji 24 walioitwa kambini. Aidha, timu hiyo inahitaji kuimarisha safu ya ulinzi.